Kanisani. Alikuja kama mara mbili. Sasa alikuwa sio mshirika wa kudumu. Kama mara mbili amekuja, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alipokuja mme wake walikuwa wakigombana, anachukua panga anaanza kumkimbiza, hata kama watoto hawajaoga, hata kama chochote, anachukua panga anamkimbiza au anamsubiri juu ya bati. Nikajiuliza, ni kama wewe kweli mume wako anakusubiria juu ya bati? Ila wanawake mwe mnaangalia na wanaume wa kuolewa nao. Eti unakosea mwanaume amekaa juu ya, yaani amekaa kama hana Schwarzenegger, yaani amekaa juu ya bati anakusubiri na panga. Mimi nikajua, nikamwambia mwana, hebu mwana, wewe ongea kweli. Baba anansubiriaga amekaa na panga. Nikamuuliza mama mmoja jirani huyo mwana. Huyo baba, mbona anamkimbiza kabisa? Yaani wakikosana anachukua panga anamkimbiza njiani na kukamata. Afu baadaye yule mama, sijui ndio maana mambo ya ndoa hata kuyashauri waga yana changamoto. Mwanangu, hata ukitaka kwenda kushauri ndoa, usishauri watu waachane. Mpaka wasaliti hao. Watapatana wakuchambue ndani, utaelewa. Vikipatana mada inaanza ndani. Ulimwona Zebedayo? Alitaka tuachane. Nilikwambiaga rafiki yako huyo sio mtu mzuri. Yaani usiwashauri watu waachane, wakaeleweki. Utakuta wanagombana, wanagombana, mume na mke ngumi mateke te, lakini unashangaa mwanamke baadaye tumbo. Ndio unakuta yeye anatembea ndani. Jamani, mbona hizo ngumi zote? Usishauri waachane. Waga vinapatanaga. Mimi nikajitutumua. Nikamwambia mwanangu, kama anakukimbiza na panga, achana naye. Ah, baba, hapo ametoka kukimbiza na panga. Baba, ila kweli akaenda siku kwa mamake huko. Baadaye kama mwanaume kakamfuata, panga kameweka pembeni. Darling, sweetheart. Dede. Familia twende tule. Baba akasema na mimi naenda, twende. Wakabebana, wakaenda kukaa pale. Mwezi haujapita yule baba amemkatakata mapanga mke wake na yeye mwenyewe akajiua. Hivi unajua bora uishi na mwanaume ambaye hata hasira akipanda hawezi kusema nitakuua. Huyo ni mbaya sana. Anasema unijui humu ndani, yaani humu ndani mimi tutabadilishana majengo. Huyo sio. Yaani mimi kitambo. Mimi kitambo, kitambo sana. Una kitambo, mimi kunyanyua watu kupiga, yaani kitambo sana. Wewe asubuhi tu ukiligusa. Unasikia hasira wanga zinaisha. Bora huyo, si umeelewa? Umeelewa? Bora huyo kabisa. Huyo hasira zinaisha. Ila usiku muda huo hamuongei. Ila asubuhi zishaisha. Ishapoa.